Uhari gani rafiki? Mimi ni buheri wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi, mbingu na nchi na vyote vilivyomo humu ndani. Na leo nakukaribisha kwenye Based on Story ya WiSE Media. Jina langu naitwa Christogon, msimulizi na mwandaaji wa makala hii. Unajua, moja kati ya falsafa nilizowahi kuandika wakati nasoma elimu ya sekondari, niliandika kuwa pumzi ni deni na malipo ya uhai ni kifo. Mwalimu wangu wa somo la Kiswahili akasema hapana, akaamua kuniuliza kuwa nilikuwa namaanisha nini. Nikamjibu mwalimu, tafsiri ya pili ya uhai ni kifo. Ndio maana hata kinyume cha neno uhai tunaandika kifo, na kinyume cha neno kifo tunaandika uhai. Binafsi pia sikumbuki nilikuwa nawaza nini, lakini sikuwa tofauti na waliosema kila nafsi itaonja mauti. Sasa leo kwenye Based on Story ya WiSE Media tuna kipengele kidogo, maana nahisi inatuonyesha vidonda vya kila mmoja anayesikiliza makala hii. Wote tumeshawahi kufiwa, na leo tunaongelea mambo ya msiba. Kufiwa huwa ni pigo kwa wafiwa, na nafsi zetu huwa zinanyong'onyea pindi tunapopata taarifa ya msiba wa ndugu, jamaa au rafiki. Ama hakika msiba huondoa furaha na inabaki huzuni. Msibani huwa kuna nyimbo maalum za maombolezo ambazo hizo zinaleta faraja kwa wafiwa. Ila kifo upande wa pili wa shilingi ni sehemu ya kujipatia kipato, maana kuna biashara huwa hazifanyiki mpaka mtu anapofariki. Biashara kama kuuza masanduku, hii ni biashara ambayo inalipa mtu anapokufa. Na kwa ndugu zetu wa Kinondoni, makaburi yanauzwa. Kweli haya ni mambo ya jiji. Lakini pia kibongobongo, msiba haunogi bila machozi. Familia, jamaa au rafiki ni lazima watalia. Na dunia leo imekwenda mbali kinoma noma. Wakikosekana watu wa kulia kilioni, basi watakodishwa watu maalumu kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo ya kulia. Kikundi hicho cha watu kazi yao itakuwa ni kulia na kumwaga yowe hapo msibani. Na wanakuuliza unataka kilio cha shilingi ngapi? Maana wanamwaga kilio kulingana na pesa yako.
Amefariki, lakini hamna hata dalili ya msiba.
Kuna kilio cha 100,000, kuna kilio mpaka cha 300,000, mpaka kuna kilio mpaka cha 600,000.
Tumeanzisha kazi hii kutokana maisha yenyewe yamekuwepo ndo kama hivyo.
Nimeona bora nijiunge nao, alafu pia kutokana na kipato wanachokipata nikaona bora na mimi.
Asha kumsi matusi, ila wa binadamu tumekuwa wanyama. Sasa rafiki, kwa Afrika kuna nchi inaitwa Ghana. Nchini Ghana mazishi ni sehemu muhimu kwenye jamii. Msiba kwao ni sherehe ya mwisho kwa mtu anayekufa. Mtu akifa Ghana, nadra sana kukuta watu wakimlilia. Hii ndio ilimfanya Bwana Benjamin Aidoo kuanzisha kikundi. Shughuli ya Bwana Benjamin Aidoo na wenzake imewafanya wawe maarufu kweli kweli duniani kote. Bwana Benjamin Aidoo ni kiongozi wa kikundi hicho chenye watu zaidi ya 100. Wana kikundi wa kusakata dance huku wakiwa wamebeba sanduku. Ukiona kwenye picha tu hutaki maelezo, maana kazi yao inajulikana ulimwenguni kote. Yaani wao ni pesa mfukoni, sanduku begani, na wanaanza kucheza nalo kadri wanavyotaka. Mara nyingine ulala chini na kurusha miguu juu ili mradi tu mbwembwe na majonjo. Kwa nchi nyingi utamaduni huu ni wa kustajabisha sana, lakini kwa watu wa Ghana wao shangilia mbwembwe hizo. Kikundi hichi kazi yao huwa ni burudani kweli kweli, lakini ajali kazini kwao ni msemo wa kuogopesha, maana mara nyingine huangusha sanduku lenye mwili na maiti inatoka nje. Hii huwa inaogopesha, hata kwao pia huwa ni kitu kibaya sana. Lakini mwisho wa siku maiti lazima arudishwe kwenye sanduku kwa ajili ya kwenda kuzikwa, lakini kabla ya kwenda kuzikwa ni lazima waanze tena kucheza naye upya. Ama hakika tembea ujionee, na walimwengu tuna mambo. Mimi jina langu naitwa Christogon, mwandaaji na msimulizi wa makala hii.